Yes, Komoe Stars mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi bwana naitwa Nicholas John, ukiniita Sisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Karibu mwanamichezo mwenzetu, kubwa zaidi leo ndio leo, leo ni kivumbi na jasho kweli kweli. Asemaye kesho muongo, asiye na mwana eleke jiwe, mtoto atumi dukani, mtoto asichezee limoti hiyo, mwambie aiache kama ilivyo. Yanga na Mamelodi Sundowns saa 3 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki kitapigwa kweli kweli. Saa 2 kamili usiku kwa saa za Afrika Kusini mambo yatakuwa hadharani. Yanga na Mamelodi, Mamelodi dhidi ya Yanga ni kivumbi kweli kweli. Lakini wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Ola. Ola ni miongoni mwa kampuni bora kweli kweli inayozalisha na kusambaza sabuni nzuri, sabuni za maji bwana, zinatumika kwenye matumizi mbalimbali, zinatumika kwenye kuoshea vyombo, kupigia deki, lakini pia zinatumika kufulia nguo na matumizi kadha wa kadha. Sabuni za Ola zinasifika kwa harufu nzuri, lakini pia ni kiboko ya bakteria. Nunua sabuni ya Ola ili iweze kuikinga familia yako dhidi ya mdudu hatari kweli kweli, bakteria. Mimi naitwa Nicholas John, afya yangu hii na nguo zangu hizi zinatumia sabuni ya Ola. Wewe je, unatumia? Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini uweze kuagiza mzigo wako. Sabuni zao ni rahisi mno, bei yake kuanzia shilingi 2000 na kuendelea. Ujazo mwingi, bei kidogo. Ola, ilinde familia yako dhidi ya bakteria. Uko vizuri ndugu yangu Yusuf Katalambula?
Niko vizuri.
Leo ndio leo, kivumbi na jasho, mbona sauti haitoki?
Bado
Una chuki na wananchi?
sina chuki na wananchi.
Nini shida sauti haitoki?
Bado namuomba Mungu wa Tanzania wote wapite, sio wananchi tu.
Ndio wote wawili tutakuja kuwazungumza pia hapa, wekundu wa Msimbazi Simba.
Wote wawili hao. Yeah.
Bwana hatari kweli kweli, lakini kabla sijazungumza na Yusuf Katalambula nikujuze tu taarifa kutoka Afrika Kusini. Mambo ni moto kweli kweli. Sisi ndio ambao tunakupa zile updates zenye uhalisia wa mambo, na hapa nataka nikupeleke moja kwa moja South ukashuhudie mashabiki wa Mamelodi bwana wameamua kusalenda, wameamua kunyosha mikono juu mwendo wa mateka na kusema wao sasa wanaachana na Mamelodi, wanakuwa mashabiki wa Yanga, wanarudisha kadi, wanavaa uzi wa Yanga kwenda kwa support wa Tanzania. Hakika hii ni kubwa kweli kweli kwa Yanga na taifa la Tanzania, maana mpira wetu sasa unazidi kuchanja mbuga. Lakini pia wako mashabiki mbalimbali kutoka nchi za jirani wamekuja bwana Afrika Kusini kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Yanga na Mamelodi Sundowns, wengi wao wakiwa wametoka Botswana. Bana, ikumbukwe mchezo wao Yanga na Marumo msimu ulioisha, wengi kutoka Botswana walihudhuria, na hivi pia tunavyozungumza mashabiki hao hao wamerejea tena kwenda kuipa support Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Moja kwa moja tukashuhudia hiko ambacho nakuhadisia hapa, alafu tutarejea tena hapa kuzungumza na kukuletea kikosi cha Yanga dhidi ya Mamelodi.
Today, sorry Sandawana, Yanga can
Young Africa. Patawisi.
Kwao kama
Kwao kama kwetu. Kwao kama kwetu. Kwao kama kwetu.
Koga lendo mfwetu.
Shabiki wa Mamelodi Sundowns huyo amebatizwa rasmi kuwa mwananchi na sasa anavaa jezi na hili analiacha joho lake rasmi.
Hey, I'm feeling good, bro. This jersey, yes, man.
Amazing.
Yeah, you can see, bro. Very, very good. Like them. I love their supporters. They have love. They know people. Like today's going to be a wonderful game.
Okay.
May the best team win.
Best?
Best team win.
But the Yanga.
Yeah, obvious, Yanga will win today. But watch out for the Yellow Nation, man. They can come with power today. Yes. Watch out for the Yellow Nation. They have a big squad. And, you know, they can come with the powers today. It's their home game today. Supporters are coming already. I can see they say the ticket are already going for sold out. So it's going to be a wonderful game.
Bwana, tuko katika uwanja wa Loftus, miongoni mwa Verseville.
Yeah, Verseville.
Verseville. Nasikia hapa panacheza pia rugby sijui.
Sana sana. Ndio uwanja mkubwa wa rugby maarufu.
Ah, wanatumia hapa na Mamelodi. So uwanja wao kumbe Mamelodi.
Sio uwanja wao.
Sasa umetokea wapi shehe?
Mimi bwana natokea Botswana.
Botswana.
Lakini Yanga lialia kutoka Botswana mpaka hapa.
Kutoka Botswana mpaka hapa.
Mwaka jana mlikuja mkacheza na Marumo, nilikuwa na assignment na commitment nikashindwa kuja, lakini mwaka huu nikasema hii mechi siwezi kuimisi, mechi nzito inahitaji tuje.
Okay. Unampa nani sasa kwenye mechi hii?
Mechi hii Yanga wanashinda, sema itakuwa mechi ngumu sana.
Beti nyumba tunaenda na Yanga.
51-49.
51-49.
51-49, lakini mechi itakuwa ni ngumu sana.
Okay.
Ikawaje mwisho wa siku Yanga watashinda. Yanga wana timu nzuri na wanacheza vizuri, wanacheza kwa ushindani, wanajituma, tunapata ushindi.
Okay.
Ndio maana tunapata nguvu, na kuna wengine wasona wengi tu
Kuna watu kutoka Botswana wengine wamekuja?
wanakuja wengi, tushuhudie mbungi, tusherehekee kwa pamoja.
Safi sana.
Na okay, asante.
Shukrani sana bro.
Hakika umepata kuenjoy kweli kweli, tunakupa zile small small details kutoka Afrika Kusini na mambo yanakuwa mazuri kweli kweli, mambo yanakuwa mujarabu, mambo yanakuwa vizuri mno. Karibu bwana, niko na ndugu yangu hapa Yusuf Katalambula. Yusuf Katalambula, bwana, tumeona mashabiki wa Mamelodi wamejitokeza pia kuipa sapoti Yanga, wanasema hii ni timu bora kweli kweli na ushindi wataupata hapa nyumbani.
Naam.
Lakini mashabiki wanaosafiri kutoka nchi za jirani na South Africa pia wamekwenda pale kuisupport Young Africans. Inakuletea picha aina gani kabla huja kwenda kutazama kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuikabili Mamelodi Sundowns?
Picha ambayo inajengeka ni kwamba mashabiki wa klabu ya Young Africans ni hali yao kujiamini imeongezeka.
Ndio. Imekuwa kubwa.
Na ndio maana umeona watu kweli wameweza kusafiri kutoka sehemu mbalimbali kwenda kuishuhudia timu yao Young Africans.
Ndio Katala.
Kwa hiyo kujiamini kwao pia kutawafanya pia wachezaji ambao wao ndio wale ambao wataamua wao waende wapi, kwa sababu kuna mengi yatafanyika nje ya uwanja, lakini mchezaji yeye ndo hitimisho kile ambacho nyewe mnakitamani.
Okay.
Kwa hiyo kama mtakuwepo mtasupport, basi wanaweza wachezaji wakawa na fomu nzuri siku hiyo na wakaweza kupata matokeo mazuri na wakaweza kuingia fainali.
Huu sio mtego bwana. Shabiki wa Mamelodi anasema yeye anawapenda wananchi na amevalishwa jezi, yuko comfortable, anafurahia, anasema leo naiacha Mamelodi na kuwa shabiki wa Yanga. Sio mtego huu wananchi.
Shabiki achezi na shabiki hawezi akafanya chochote kile mradi Yanga afungwe, kama wachezaji watakuwa na fomu nzuri.
Okay.
Mfano labda Young Africans wanaenda kucheza na Mamelodi. Mamelodi ingekuwa ni timu tudhofu hali.
Ndio.
Kwa maana shabiki hata angefanya nini Young Africans akamzuia. Kwa hiyo nimeona pia si hao tu, hata kuna baadhi ya kikundi cha mashabiki wa Kaizer Chiefs wamesema kwamba wao wanaenda kuisupport Young Africans.
Okay. Wao wanakwenda kuisapoti Yanga.
Kwa hiyo kuna hao ambao wametoka Mamelodi kama ulivyosema, lakini kuna hao wa Kaizer Chiefs, kuna hao wengine ambao wametoka Tanzania, kuna wengine wametoka Botswana.
Yes. Ndio. Kutoka Botswana na mataifa mengine huko.
Kwa hiyo natarajia kuwaona ya Lesotho, natarajia kuona mashabiki wengi wakiwa upande wa Young Africans.
Lesotho.
Na uzuri zaidi kwa sasa wamehama ule uwanja ambao ulikuwa unachukua watu 20,000, sasa hivi wameenda kuchukua uwanja ambao unachukua watu zaidi ya 50,000.
Ndio. Uwanja wenye watu 51,000.
Kwa hiyo mashabiki watakuwa wengi. Kwa hiyo mashabiki kuwepo kwao wataongeza morali ya wachezaji kupambana, lakini mwisho wa siku quality na kile ambacho kipo uwanjani ndio kitaamua mchezo.
Kitakwenda kuamua. Ndio mashabiki wao hamasa, vigelegele visivyoumiza, fujo pia zisizoumiza zitakwenda kuipatia Yanga matokeo mazuri kama utajipanga vizuri kwenye pichi. Hayo ndiyo maneno ya Yusuf Katalambula. Lakini wacha nikuambie bwana, kimoja tu ndicho ambacho tunaweza kuzungumza kwa kujinasibu kweli kweli. Hapa tunaona mpira wetu sasa unapiga hatua. Ni vigumu kweli kweli miaka ya nyuma timu kutoka Tanzania iende kucheza nje ikajizolee mashabiki, tena mbaya zaidi mkapate mashabiki wa timu husika mnayokwenda kukutana nayo wasalenda, waseme bwana inatosha, kwa huu mziki wa Yanga Afrika sisi mwendo wa mateka tumeamua kuslim, tumeamua kuishabikia Yanga. Ni ngumu kweli kweli, lakini kwa sasa mambo yanakuwa vizuri kweli kweli, na hapa tunasema maendeleo hayana chama. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema baada ya kuonekana hiki ambacho tumekuonyesha muda uliopita kidogo hapa. Yusuf Katalambula, tumalize maana game inakaribia kwenda kuanza.
Naam. Of course.
Tupe kikosi cha Yanga ambacho unahisi ni kikosi cha ushindi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wakati huu tunaendelea pia kuwapongeza Ola, ni wazalishaji na wasambazaji wa sabuni bora kweli kweli za maji zenye matumizi mbalimbali kwa ajili ya familia yako.
Mamelodi dhidi ya Young Africans ni mchezo mpya kutokana na mchezo wa kwanza kuisha pasipokuwa na goli lolote, kwa suluhu yoyote.
Okay. Kwa suruhu ya kutokufungana.
Kwa hiyo mchezo huu mpya, lakini bado Young Africans wana kitu cha kufanya, kwa maana kama wao wataamua kuzuia lisipatikane goli, kwa maana ataenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty, na kama unavyojua pia penalty hazina mwenyewe, ingawaje pia usipojipanga penalty, kuna watu penalty zina wenyewe
Very sure Katala. Ndio. Ndio. Ya penalty, okay. Hazina mwenyewe na Williams naye kwenye penalty hatari.
hatari, lakini alifanya mara moja. Tumeona Mara iliyofuata pia alipoteza, alifanya hivyo dhidi ya Cape Verde.
Yeah.
Lakini pia penati ukiangalia timu ya taifa ya Morocco nao wako vizuri hao. Yaani ukutana na Morocco useme penati hazina wenyewe. Wale ni wenyewe kwenye mikwaju ya penati.
Yeah. Kwenye mikwaju ya penalty.
Yeah. Ndugu zako wa Simba anaelewa hilo. Kwa hiyo Mamelodi kwanza watakavyoingia kwanza watahitaji watafute goli kwanza.
Yeah. Ndio Katala.
Yeah. Kwa hiyo naamini pia ataingia na spidi kubwa. Pia kuna mabadiliko katika kikosi cha Mamelodi nitakiona Themba Zwane atarudi kwenye nafasi yake, lakini pia kule nyuma ya mwenye dimba lake Libusa naye katika safu ya ulinzi atakuwepo, atarudi Mvala.
Mwamba kweli kweli, mwenye dimba lake huyo.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekosekana, wakirudi safari hii Mamelodi anaweza akawa na hatari, kwa sababu hata ukiangalia rekodi ambazo Peter Shalulile akicheza mbele ya Themba Zwane, Themba Zwane ni kama unavyomuona Pacome pale Young Africans, ndio Themba Zwane alipokuwa pale katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo uwepo wa Themba Zwane inaweza ikamfanya Shalulile akarudi kwenye makali yake.
Ndio.
Sasa nini ambacho Young Africans anatakiwa akifanye?
Ndio. Yeah.
Kwangu mimi ningetamani Young Africans waingie na kikosi cha 4-5-1, kwa maana waongeze viungo wengi pale kati, kwa sababu kukosekana kwa Pacome, nafikiria Pacome anaweza asipate dakika 90, pengine anaweza akaingia saba au asiwepo kabisa, kwa sababu jana nimemsikia Mwalimu Gamondi amesema kwamba hawa wachezaji pia ni binadamu, hatuwezi tukawalazimisha ya.
Yeah, very sure Katala.
Kwa hiyo tuashumu Pacome anakosekana, tuashumu Kwasa Tolo yao anakosekana, kwa sababu wameweka 50-50.
Very sure. Yeah.
Kwa hao ambao wamebaki waingie na kikosi gani? Ukosekanaji wake kwa maana walitawaliwa sana katika eneo la kati, ndio maana ball position Mamelodi aliongoza. Kwa hiyo Young Africans inabidi waongeze idadi ya viungo hapo kati, kwa maana waende na 4-5-1. Huku nyuma golini kama kawaida Djigui Diarra, lakini fullback namba 2 mwalimu aende na Dickson Job.
Yeah.
Fullback namba 3 kuna taarifa nimesikia Lomalisa anaweza akakosekana, ingawa sina uhakika nazo.
Kibabage.
Kwa kama atakosekana
Na ukitazama pia kwenye mazoezi mwalimu alikuwa anamwandaa sana Kibabage, muda mwingi alikuwa anazungumza naye namna jinsi ya kwenda kucheza hii mechi kubwa yenye hadhi kubwa barani Afrika.
ya Kibabage yeah.
Yusuf Katalambula.
Of course. Kwa hiyo namba 3 naweza tukamwona Kibabage. 4 na 5 Captain Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca.
Nixon. Ndio.
Kwenye viungo watano, mbona umecheka sana?
Kapteni Mwamnyeto.
Umemkumbuka MC Moleke?
Hiyo neno anatumiaga MC Mboneke, Kapteni Mwamnyeto.
Viungo watano wakati, kwa maana kuna watatu watakaa kwenye midfield, alafu kuna wawili ambao watatokea pembeni. Watatu kwangu mimi ningeenda na Khalid Aucho ambaye ana asilimia zote za kucheza.
Ndio.
Wakati huo pia hapo kati kutakuwa na Mudathir Yahya Abbas pamoja na Jonas Gerald Mkude, kwa maana hao ndio viungo wangu wa kati.
Mkude, okay. Ndio.
Alafu pembeni kidogo atakaa pembeni kidogo nitaenda na Max Nzengeli, lakini upande wa huku nitaenda na Stephane Aziz Ki, kule 9 juu nitasimama na Kennedy Musonda.
Okay.
Kwa 4-5-1 ndo watacheza hivyo, lakini baadaye nitatamani Skudu Makudubela kwenye mchezo wa leo apate nafasi ya kucheza walau hata dakika 30 mpaka 25, kwa sababu naamini kuna kitu atakifanya.
Ndio.
Kuna wengi watashtuka, pengine hata watashtuka kwa nini namhitaji Skudu. Ujue katika football kuna baadhi ya moment fulani huwa zinatokea tu. Mfano, wewe kuamini kama Joseph Guede ndo atawapeleka robo final Young Africans.
Young Africans, yeah.
Wakati hata tunaangalia mechi ukaona sababu ile inafanyika ukashtuka, mwisho wa siku ndio akaenda kufanya hivyo.
Very sure Katala. Ndio.
Nakumbuka pia nyuma hata wakati Simba anacheza sababu ya John Raphael Bocco pia alipiga ataungana na nani.
Yeah, anaingia tu watu wanagongana.
Mimi namuona pia leo Skudu Makudubela pia kama ndo game changer.
Kwa kikosi ambacho umekitoa hapo Yusuf Katalambula, na ukitazama kikosi cha Mamelodi Sundowns na nyota wao kadhaa wamerejea, unaiona Yanga ikienda kufurukuta na kupata ushindi ama sare ya mabao ambayo itawapeleka moja kwa moja nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ya, nimetaja kosa ambacho kina balance kwenye maeneo mengi sana, kwa maana kuwazuia, kwa sababu mpango kazi wa Mamelodi unafanyika pale katika eneo la kiungo.
Yeah.
Licha ya kuwa build up yao inaanzia nyuma kutokana na aina ya style ya uchezaji wa Williams kipa wao, lakini ufundi mwingi, ubonga, vitu vingi sana vinafanyika pale kati. Kwa hiyo pale kati nimejaza viungo wengi kwa sababu wanaweza wakajaribu kuzuia ile pressure ambayo wao au mpango kazi ambao wao watakuwa wanautengeneza Mamelodi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kikosi hiki ambacho mimi nimekiona, naona Yanga anaweza akawa na nafasi nzuri, ingawaje pia wanahitaji sasa kubato vizuri quality zao, kwa sababu Unaweza kuwa na kikosi kizuri, unaweza kuwa na mpango mzuri, lakini quality inaweza kaja kuamua mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi kikosi ambacho nimekipanga, naona Young Africans wanaweza kuwa na matokeo mazuri, labda tu wazidiwe kwenye quality ya wachezaji waliokuwa nao Mamelodi.
Ndio. Ndio, Ifahamu Nice ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mapool ya kisasa. Hiki ni kiwanda cha Watanzania kinachopatikana hosteli Ubungo hiyo. Fanya hivyo bwana, kama una biashara yako inahitaji pool table ili wateja wako waweze kuenjoy, waweze kujinafas, basi waone nambari ya simu hiyo hapo chini, ichukue vilivyo kweli kweli, alafu wapigie simu moja tu, pool table yako inafika mpaka sebuleni kwako. Gharama zao ni nafuu, lakini pia unapata pool table ya kisasa iliyokuwa complete na kila kitu. So pool table ya kizamani bwana, unagonga dundo linaduka luka mpira ule weke namna gani bwana. Fanya hivyo Tan Nice wakupe kitu kilichokuwa bora zaidi. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye hapa Yusuf Katalambula, ni mwamba kweli kweli huyu, lakini wacha tu nikwambie, tusubiri kuona, wacha inyeshe ili tuone patakapovuja. Kwa heri.